Mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wa madini wilayani Chunya, Leonard Manyesha, amesema sababu ya kupanda kwa bei ya madini ya dhahabu wilayani humo ni uwepo wa amani na utulivu nchini.
Tulikuwa tunauza dhahabu chini ya 50,000, leo hii tunauza dhahabu zaidi ya 142,000. Hatuoni kabisa kama kuna shida tena kwa upande wa wachimbaji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Magufuli kwa kitendo alichotufanyia. Bei ya dhahabu iliyopo kwa sasa hivi haijaifikiwa. Yaani sasa hivi tunauza wachimbaji kutoka huko tunakochimba kwenye leseni zetu huko, tunaona kama tunauza Ulaya moja kwa moja. Ni soko rafiki kabisa kwa mchimbaji, na tunashukuru na tunaomba iendelee na isiumbishwe.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Chunya Mayeka Simon Mayeka amesema wilaya hiyo inazo fursa nyingi za kiuchumi na kuwataka wananchi kuachana na siasa na badala yake watumie fursa hizo kwa kufanya kazi ili kujiongezea kipato.
Kwa shilingi 140 kwa gramu, mimi niliona huna sababu yoyote ya kwenda barabarani kuandamana. Twende tukaitafute dhahabu, tupeleke sokoni, tuendeshe maisha yetu. Hawa wanaotuambia tufanye hivi, inawezekana wao wana ajenda zao, na sisi ajenda yetu sasa iwe ni kutafuta dhahabu tuweze kuuza na tuweze kupata bei nzuri ambayo imetangazwa na BOT.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Chunya, mimi ni Grace Mwakalinga, EATV.